We Rosie, kulikoni umekuja hivyo? Eh? Madam, naomba nisamehe. Nilidondoka bahati mbaya. Juisi imemwagika. Jamani Rosie mwanangu, kwa nini huwi makini unapotembea? Haya, pole, nenda washroom kajisafishe. Umesikia? Nenda kajisafishe uweke nguo zako vizuri. Asante madam, mimi nilizani utanichapa. Nashukuru kwa kunionea huruma. Hapana mtoto mzuri, kuwa na amani sawa? Wewe nenda kajisafishe then urudi darasani. Sawa? Asante Madamu Aisha. Imekuwaje tena? Mbona kama sielewi? Ni macho yangu hayaoni vizuri au huyu si Aisha huyu? Imekuwaje? Madam, hivyo unaonaje mwenendo wa darasa la 7 mwaka huu? Yaani wanatishia amani kwa kweli. Ni kukazana nao tu madam, wala si kingine, maana tukizembea watoto watatuangusha mbona. We Hubert, unamjua Rose Mwakalenga wa darasa la 7? Naomba kaniletee hapa sasa hivi. Sawa, mwambie aje haraka. Sawa teacher. Wewe mtoto, ile juisi ulipeleka wapi? He? Mwalimu, ile juisi bahati mbaya ilimwagika. Nilijikwaa tu kwa bahati mbaya. Kwani na wewe ulikuwa unaitaka? Swali gani unaniuliza hilo? Umekosa adabu eh? Mwalimu, unanipiga. Kosa langu lipi hapo? Mbona anapiga mtoto kiasi kile jamani? Ngoja niende. Madam, mbona unamwadhibu mtoto kikatili namna hiyo? Unashindwa kuchukua fimbo na kumtandika? Unampiga kibao kiasi hicho. Ina maana kama amenikosea adabu nisimwadhibu, si ndio? Amenikosea, amenishushia heshima. Natakiwa nimfanyeje? Nimchekee tu, si ndio? Mimi ndo mwalimu wa nidhamu hapa shuleni. Najua jinsi ya kumfunza nidhamu mwanafunzi. Naomba usinifundishe. Rosie, kwa nini unamshushia heshima mwalimu? Umefanya kosa gani wewe? Mwalimu, mimi sijafanya kosa lolote. Nashangaa tu mwalimu ananipiga kibao. Unaona mtoto anavyokosa adabu? Ina maana mimi nimsingizie yeye, nipate nini sasa kutoka kwake? Namwagiza kaniletee maji kantini. Ananiambia yeye amechoka, anaenda darasani. Ndio majibu kumjibu mwalimu hayo? Au akasema na mimi simfundishi darasani kwake? We mtoto, mwambie mwanafunzi wako nitampeleka kwa mkuu apewe suspension kwa utovu wa nidhamu. Rosie, kwani unamkatalia mwalimu akikuagiza? Haya, naomba ombe msamaha sasa hivi haraka sana. Omba msamaha kwa mwalimu. Naomba nisamee. Haya, nenda darasani. Ila usirudie tena kumkatalia mwalimu akikuagiza. Leo naiacha ipite. Ipo siku yako we dada. Rosie, naomba kaniletee juisi ya ukwaju pale canteen ya shilingi 1000. Mwambie aniwekee kwenye glass, asiniwekee kwenye yale machupa yaliyoisha maji. Sawa? Haya madam, ngoja niende. Ukipewa tu lete, usije ukaanza kucheza huko. Haya madam. We mtoto, simama. Madam wako yuko wapi? Yuko darasani madam Mwadawa. Yuko na nani? Yuko peke yake, wanafunzi wote wametoka wameenda break. Hiyo juisi kakuagiza nani? Ni ya Madam Aisha ameniagiza. Nipe nikushikie hapa, usije ukaiangusha sababu nataka nikuagize. Nenda kanichukulie maji kule kantini, sawa? Haya, asante nashukuru kwa kuniletea maji. Chukua glasi yako mpelekee mwalimu. Haya madam. Mkuu, tafadhali naomba ruhusa niende hospitali, najisikia vibaya sana.
Oh, pole sana. Tokea saa ngapi? Ila ngoja. Nenda tu pale kwa TOD akakuandikia ruhusa. Sawa?
Asante mkuu, maana siko hata vizuri.
Halo mke wangu, vipi?
Sio salama sana mume wangu, najisikia vibaya sana. Nimeomba ruhusa hapa, nataka niende hospitali, ndo natoka hivyo.
Ah, nisubiri basi nije nikufuate nikupeleke hospitali mke wangu.
Sawa mume wangu, nakusubiri.
Hebu niambie unajisikiaje eti?
Dokta, najihisi kuchoka sana na mdomo kuwa mchungu, nakosa hamu ya kula, pia najisikia kizunguzungu sana.
Sawa. Chukua hichi karatasi nenda pale maabara ukachukua vipimo. Baada ya hapo uje hapa nikupe majibu yako.
Sawa dokta.
Mke wangu niambie, vipi?
Ndo naelekea maabara mume wangu, muda sio mrefu nitaenda kwa dokta tena nikapate majibu.
Uko tayari kupokea majibu?
Ndiyo dokta, niko tayari.
Sawa. Tusizunguke sana. Majibu yaliyotoka umeonekana kwamba una malaria. Hiyo ya kwanza. Utapata tu dawa za kwenda pale, ukitoka hapa utapita pale pharmacy ukachukua hizo dawa. Sawa. Ya pili, umeonekana kwamba ni mjamzito. Hongera sana dada. Na ujauzito wako unaonekana ni wa wiki 2. Kwa hiyo jitahidi sana kula vyakula vizuri vile vya kukuongezea damu na kujenga mwili wa mtoto ndani vyenye madini. Sawa? Hongera sana dada.
Nini dokta? Sijasikia vizuri. Unasema nina nini?
Una malaria,
Hilo la pili hilo. Umesema nina nini?
una ujauzito wa wiki 2. Hongera sana dada. Usilie dada, ni jambo la kufurahia tu. Kwani ni mwanafunzi wewe?
Hapana dokta. Nashukuru sana. Nashukuru kwa haya majibu. Asante, naomba niende.
Vipi mke wangu, dokta akasema unasumbuliwa na nini? Mbona unalia mke wangu? Unanitisha. Hem, niambie ni nini dokta amesema?
Mume wangu, nimeambiwa kwamba nina malaria.
Ah, ndo jambo linalofanya ulie mke wangu, kweli?
Hapana mume wangu, kilichokuwa kinaniliza James, dokta amesema kwamba mimi ni mjamzito wa wiki 2. Nashindwa kuamini kama hii ni kweli au la. Moyo wangu umebaki na mduao kabisa. Nimebaki nashindwa mpaka kushangaa James. Hivi itakuwa ni kweli mume wangu?
Wao mke wangu, ni mjamzito? Hakika Mungu ametenda.
Mume wangu, au naota? Niko ndotoni eh?
Hapana mke wangu, huu ni uhalisia na wala hata sio ndoto. Haya, naomba tuende nyumbani malkia wangu. Nafurahi mke wangu, tunaenda kukuza familia yetu. Nakupenda leo, kesho na hata milele mke wangu. Wewe ni mwanamke ambaye nilikuwa nakutafuta kwa miaka yote hiyo. Una kila sifa. AISHA, wewe ni mwanamke mzuri sana na nitafurahi kuzaa na kujaza familia na wewe.
Asante mume wangu, na nakushukuru sana kwa kuniheshimisha. Mume wangu, unajua nini? Nilizani sitaweza tena kuzaa. Nilifikiri sina uzazi mimi. Kumbe Mungu ana makusudi yake. James, nakupenda sana. Nakupenda leo, kesho na hata milele.
Usije ukarudia kusema tena kwamba ulikuwa huwezi kuzaa. Sawa mke wangu? Mungu ndio anapanga yote hayo. Haya, kipenzi changu, naomba uniambie unataka kula nini leo.
Haya mume wangu, sitasema tena. Ila nataka kula leo ndizi na samaki mchemsho. Weke limao nyingi, usisahau na pilipili mume wangu.
Usihofu mama yangu. Afu, unataka nikuletee mfanyakazi wa ndani awe anakusaidia kazi kazi hivi mke wangu, eh? Si ndio?
Wala hapana baba yangu, nikiona nimeshindwa sana ndo nitakwambia, ila kwa sasa hivi nitakomaa tu mwenyewe.
Haya mke wangu mzuri.
Karibu, ingia tu, pita mlango uko wazi. Oh madam, karibu, karibu keti Madam Yuri. Asante kwa kunikaribisha Aisha. Tusipoteze muda Aisha. Mimi nimekuja hapa ni mjumbe tu. Nimeagizwa na Mwadawa. Mwadawa amenituma kwako kwa kitu kimoja tu nije nikueleze. Mwadawa? Mwadawa kakuagiza nini? Naomba usipanic Madamu Aisha. Ndiyo, Mwadawa ndo ameniagiza kwako. Ila naomba unisikilize kwa utulivu sana. Tafadhali. Mwadawa alikuja jana kwangu, kanililia sana. Sema leo asubuhi ulipofika nikakosa muda kabisa wa kuongea na wewe. Alafu baadaye sikukuona tena, nikapata taarifa kwamba unaumwa. Kwa nikaona ngoja nikufuate kabisa nyumbani hapa hapa. Amelia sana Mwadawa, amelia mno. Amejutia yale aliyotenda kwako. Anachoomba kwako Aisha ni msamaha wako. Anajutia kosa lake alilofanya kwako na anataka muwe kama zamani. Madam Yuri, Mwadawa aliniumiza pakubwa sana. Yaani aliuvunja moyo wangu vipande vipande. Sidhani kama nitaweza kumsamehe. Aisha, wewe ni mwanamke hivyo fikiri. Hebu legeza moyo wako. Mtashindwa kuja kusaidiana mama yangu. Alafu kumbuka mnafanya kazi sehemu moja. Hebu naomba uchukulie kwa uzito msamaha wake. Msamehe mwenzio. Ni ngumu sana Madam Yuri. Ngumu sana. Hajakwambia nini alichonitendea? Hapana, hajaniambia nini amekutendea. Ila alichosisitiza kusema kwamba wewe unajua nini alichofanya juu yako. Hakutaka kutupa faida sisi watu wa pembeni. Nyinyi ni marafiki, mnajuana toka hapo na hapo, in and out. Aisha, wewe ni binti mzuri sana, mwenye moyo wa upole wa kipekee, una upendo sana. Hebu msamehe mwenzako, amejutia kosa lake. Anakupenda, ndio maana amekuja kukuomba msamaha. Aisha, hebu msamehe uponye moyo wako. Msamehe mwenzako Aisha. Madam Yuri, ni ngumu sana, sidhani kama nitaweza. Ngoja nikwambie Aisha, kitu kimoja ambacho hukijui. Kwani si ndo mara yake ya kwanza kukukosea rafiki yako? Waswahili husema Aisha, mtenda kosa si kosa, bali mpaka akilirudia. Msamehe mwenzio, muishi kama zamani. Na madam kashajua kosa lake, ina maana hawezi rudia tena. Mponya moyo wako kwanza. Sawa Madam Yuri, mimi nimemsamehe. Ila asije tu rudia kosa na akaniumiza tena rafiki yangu. Naamini mpaka kakutuma wewe, basi amejutia makosa yake. Nifikishie tu taarifa kwamba nimemsamehe. Ila asijerudia makosa, maana sitamsamehe tena. Nimemsamehe kwa sababu ya wewe na kupa heshima yako. Hongera sana Aisha kwa kutoa mzigo uliobeba moyoni mwako. Kumbeba mtu moyoni kuna kupunguzia furaha na amani ya moyo wako. Nitaenda kumpa taarifa hizi za furaha na muendeleze na urafiki wenu kama undugu. Sawa madam, hakuna shida. Haya, mi nikuache. Ushinde salama na ugua pole.